Siku zote za ushindi huwa unafunika makosa, ila Fadlu bado ana kazi kubwa ya kufanya. Ni kweli Gor Mahia wamepoteza mechi, ila kuna nyakati waligeuza Simba watoto wadogo. Kuna muda Simba waliswitch off na kuweka all pressure kwenye mpira. Kama Gor Mahia wanaweza kupiga pasi 15 mpaka 18 bila presha yoyote, vipi tarehe 16 dhidi ya Yanga? Kama alivyosema Fadlu, huu ni mwaka wa mafanikio. Nadhani hili atalifanyia kazi haraka sana. Hata hivyo, Nabi Kamara maarufu kama Messi amenikumbusha enzi za Larry Bwalya. Kipindi cha kwanza alicheza kama roaming playmaker. Alikuwa na uhuru wa kutembea maeneo mengi, kitu ambacho kiliongeza utelezi kwa upande wa Simba. Ana uwezo mkubwa wa kupokea mpira kwenye half turn na kuitazama zoni ya 11 na 14. Amebarikiwa ujuzi na showboats, ndiyo maana jana amekuwa kivutio kwenye gemu yake. Bado namdai pasi ya mwisho, kwani hiyo ndo itampa heshima kubwa. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoposti taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kuwa nasi mdau wetu mpaka wakati mwingine, kilala heri.